Anasema siku hizi wanawake hukusanyika sehemu kwa ajili ya kuwafunda wari, akaandika pa kitchen mada. Je, hii ni inafaa? Jawabu kwa ufupi tu kwamba jambo hili ni jambo lisilofaa na ni katika mambo ya haramu, kwa kuwa asilimia kubwa ya wenye kuyafanya mambo hayo ni wanawake fasiqat, fajirat, wanawake wasiokuwa na akhlaq, wasiokuwa na mwelekeo wa dini. Ninavyofahamu, wengi wenye mambo haya ya kuwafunda wari ni wanawake wenyewe waliofeli katika maadili na wanawafundisha watoto wa kike uhuni kwa lengo, kwa nia, kwa lugha ya kusema kwamba wanawafundisha watoto dini, yani namna ya kuishi na waume zao. Kufundishwa mwanamke mafunzo ya kuishi na nyumbani, kuishi na mumewe nyumbani ni mambo ya sawasawa. Mama atalisimamia jambo hili, wakina dada na wengine tena wenye kuaminika, si kila mtu. Mtu mwaminifu mwenye dini yake na maadili mema, lakini yeye mwenyewe ameshindikana kimaadili kwa akhlaq chafu, fasika, fajira, mutabarrija. Mwanamke amejikoboa uso wake na ngozi yake, yuko katika mazingira ya ajabu ajabu. Vipi utampa binti yako eti amfunde, amfunze? Ittaqina Allah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili. Na nyumba nyingi zinaanza kuharibikia hapo, watu wanafundishwa uhuni na mambo yasiyokuwa na faida na maana. Kweli jambo halifai, na tahadhari watu wasije wakaliingia hili.